Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV katika wasaa huu. Naitwa Given Mashishanga na siku hii ya leo basi nimeona sio mbaya nikawa na mchungaji. Anaitwa Mchungaji Maotola Lumbe. Nadhani atajitambulisha vizuri zaidi. Lakini kitu ambacho zaidi ninatamani kuongea naye ama natamani kushare naye pamoja na wewe ambaye unanitazama sasa kupitia Global TV ni kufuatia siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Wengi tunafahamu kwamba MC Pilipili alikuwa anafunga pingu za maisha, ni ndoa, tunasema ndoa takatifu. Lakini kuna kile kiapo ambacho yeye aliapa pale,
Za baraka
Katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo
katika nyakati za furaha.
na kimekuwa kikileta migogoro kwa baadhi ya watu na kushindwa kuelewa kwamba kiapo ndivyo kinavyotamkwa. Lakini je, maandiko yanasemaje? Watu wa dini wanaelewa vipi kuhusiana na hili?
Na za raha zaidi,
na za ugonjwa
na za uzima,
na za matatizo,
na za raha zaidi.
nitakupenda,
Nitakupenda,
nitaambatana nawe peke yako
nitaambatana na wewe peke yako hadi ukamilifu wa dahari.
hadi ukamilifu wa dahari.
Pengine sisi tukawa tunavutana lakini hatujui kwamba kipi ni kipi na tunachukulia kama matani hivi. Lakini leo nimeamua kuwa na mchungaji huyu. Pastor, habari?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa Global TV?
Najisikia furaha na washukuru kwa mwaliko wenu.
Okay. Tunashukuru pia kwa ujio wako kwa sababu tunajua una mambo mengi lakini umeweza kuahirisha ratiba zako na kufika hapa. Shukrani sana. Pastor, najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wachungaji, ni mchungaji, ni baba, unalea, unajua unalea makanisa, unalea watu, unaelekeza watu kufanya 1 2 3 na kuifuata ile njia ya kweli. Tunaizungumzia siku ya tarehe 29 Pastor ya mwezi wa 6. Nazungumzia siku ya Jumamosi, harusi ya MC Pilipili. Nadhani kama ulifanikiwa kuiona kidogo, imekuwa ikileta sintofahamu kwa baadhi ya watu na kushindwa kuelewa. Kwanza tunatamani kufahamu ndoa ni nini?
Asante. Kama ulivyosema, naitwa Pastor Maotola Lumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo kuu la Kusini Mashariki, nikichunga eneo la Tabata Kimanga lenye makanisa matatu: Kimanga, Kisukuru na Mlimani. Ndoa iliasisiwa na Mungu kwenye bustani ya Edeni.
Okay.
Baada ya Mungu kuumba wanyama siku ile ya sita, akamuumba mwanamume ambaye ni Adamu. Na Adamu akaona wanyama wote wako wawili wawili, yeye yuko peke yake. Mungu akamlaza usingizi mzito, akamfanyia operation maalum katika ubavu wake, akaumbwa Hawa. Na Hawa alipoumbwa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 5 fungu la kwanza anasema, nitataka tusome, sawa, nitatumia simu ili tuone asili ya ndoa jinsi ambavyo ipo na haipaswi kuchezewa.
Hamna shida.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo 5 fungu la kwanza na la pili anasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa Mungu hakuumba watu wawili, aliumba mtu, maana yake hao walikuwa ndani ya nani?
Yeah. Mmoja.
Ya Adamu.
Yeah.
Alafu anasema aliwaumba mwanamume na mwanamke, akawapa jina lao likawa Adamu. Kwa hiyo Adamu na Hawa, Hawa ilikuja baadaye, lakini jina la Hawa na Adamu wote walikuwa wanaitwa Adamu.
Adamu.
Kwa Kiebrania Adam ni Adama, maana yake udongo.
Okay.
Adama ndio ikatolewa kuwa Adamu. Kwa maana yake waliumbwa kutoka kwenye udongo, Adama. Kwa hiyo wote walitoka kwenye udongo, jina lao ni moja kwa sababu ni mume na mke. Kwa hiyo muasisi wa ndoa ni Mungu. Sasa Wakristo tunaamini kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini wote hawa ni Mungu kwa sababu wanafanya kazi pamoja, wako ofisi moja, ni Mungu. Sasa kitu gani kinachowakilisha huu Utatu Mtakatifu kwenye jina moja? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini tunaita Mungu. Mungu akamchukua mwanamke na mwanaume, wote wakawa mtu, wakiwakilisha utatu.
Okay.
Kwa mume na mke wanawakilisha uungu, muunganiko wa uungu.
Takatifu.
Na Biblia iko wazi, ndoa ni takatifu, ndoa ni ibada. Kwa nadhani ndoa ni takatifu na muasisi wake ni Mungu aliasisi bustani ya Edeni.
Okay. Viapo vya ndoa. Turudi kwenye viapo vya ndoa. Wengi tumezoea hivyo kwamba kiapo kikitokea unatamka vile ambavyo mchungaji anakuelekeza kutamka kutoka katika maandiko. Tukirudi pia kulinganisha harusi ya MC Pilipili na viapo vya ndoa, kilichofanyika kiko sawa, na kama hakipo sawa ni kwa nini, na kama kipo sawa ni kwa nini, na je, kwa vile alivyochukulia kama masihara ni sawa ama sio sawa? Na nimekuwa nikikutana pia na maneno ya watu baadhi wakisema kwamba kwa nini tukubali shida na wakati sisi hatujaumbiwa hivyo shida? Kwa nini tukubali kwamba mimi nitaishi naye kwenye shida? Wakijaribu kulinda ile kauli ya MC Pilipili na kuto kukubali na ile hali ambayo ilikuwepo pale. Kwa upande wako hiyo imekaaje?
Mungu alipoumba mbingu na nchi hakuumba shida. Katika kitabu cha Mwanzo, kila kitu alichokifanya alisema ni chema sana. Kukawa hakuna vifo, hakuna magonjwa, hakuna kuzaa kwa uchungu, hakuna kukosa ada na kadhalika. Sasa baada ya Adamu kuachana na Hawa, Hawa akakutana na nyoka, nyoka akamrubuni, akala tunda. Mungu akatangaza laana, utazaa kwa uchungu. Sasa aniambie mwanamke mmoja ambaye azai kwa uchungu. Mwanaume akaambiwa utakula kwa jasho.
Kwa jasho lako.
Huyo anayesema kwa nini tukubali shida, yeye mwenyewe yupo kazini sasa hivi jasho linamtoka ili apate hela. Mungu alishasema shida itakuwepo, na kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa dunia yote imelaaniwa, viongozi wote wamelaaniwa, ardhi imelaaniwa. Kwa tupo kwenye ulimwengu wa shida. Tunasubiri siku moja Yesu atakapokuja kutuchukua twende mbinguni, na ndio Ufunuo anasema hakutakuwa na vifo tena, hakutakuwa na machozi tena tunapokwenda mbinguni, sio katika ulimwengu. Sasa kwa sababu ya hizi shida ambazo Mungu aliziongeza zimekuja kwa sababu ya dhambi ya Adamu, wachungaji na wanathiolojia wakatengeneza viapo vya ndoa kwamba utampenda katika raha na katika shida. Maana yake sasa, ulinitumia jana zile clip nimeziona. Kiapo ni nini? Haiwezekani rais anakuapisha umeshika Biblia na kile kiapo, alafu unasema sitakushauri kwa hekima au sitakutii, atakutengua hapo hapo. Sasa kama tunaweza kufanya hivyo mbele za wanadamu, ndoa ni takatifu, Mungu mwenyewe anakuwepo pale, ile ni ibada. Na kama ni ibada, maana yake huyu mama atakapojifungua, atakapobeba mimba, kutematema mate, kutapika, maana yake ajiandae kuachwa. Maana yake amesema kwa shida hapana. Maana yake siku akiugua hatomuuguza, maana akasema kwa shida hapana. Kwa hiyo nina walakini na mchungaji aliyefungisha ndoa, nina walakini na vyeti vyake na elimu yake kidogo, lakini pia huyu msanii bahati mbaya alileta usanii kwenye mambo matakatifu. Na mimi nasema laiti ningelikuwa mimi, ningemwambia arudie ninavyotaka, angekataa, nisingefungisha ndoa.
Kwa sababu ndoa ile sasa haina mibaraka, maana umekataa viapo.
Okay. Aya.
Na atubu. Hiyo laana inaweza ikamfuata, atubu. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data Datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.